Mzee wa saluti.
Yes.
Leo saluti zilinyoka kweli?
Of course, leo tumefungwa na tumefungwa huku timu, yani kimpira unaona kabisa magoli yaliyofungwa, unajua kabisa mbona linakaribia kuwa goli, mbona goli linafungwa, la pili linakaribia. Kwa sababu gani? Cha kwanza tumefanya poor marking. Poor marking maana yake ulinzi ulikuwa ni hafifu. Lakini cha pili zaidi, bado tuna ugonjwa ule ule wa kutengeneza nafasi na kukosa magoli. Hivi vitu ambavyo vina ehe. Kwa hiyo ukiwa ni mtu ambaye wa mpira utatambua kabisa katika swala hili la football, katika swala la mpira kuna utashinda, utafungwa, utadraw. Lakini kama unajua wewe kama unajua timu yako tu itashinda kila siku kila mechi, tafuta mchezo mwingine, lakini sio football na sio mpira. Ndio hivyo.
Bwana, wewe ni mtu wa mpira, nafahamu mzee wa saluti, lakini mashabiki wengi nimezungumza nao ni wanalia vilio, Matola aondoke, viongozi wajiudhuru. Wewe unaenda na ipi hapo? Unaona nini changamoto ya Simba?
Hapana, katika kitu ambacho mimi nitakuwa mtu wa mwisho kabisa ni kuamini kwamba Matola hafai. Hilo mimi simo katika huo mkumbo. Kwa sababu gani? Kuna kitu kinaitwa colonialism. Neo-colonialism ni ukoloni mamboleo. Kuamini sana wazungu kuliko vya kwetu. Simba Sports Club 1992 93 tumecheza fainali ya CAF ambayo kocha alikuwa King Kibadeni Mputa, kocha wa kwetu. Lakini tukawa tunajiuliza kwa nini Matola akipewa timu akiwa kocha msaidizi timu inakuwa haiperform vizuri, akipewa timu inacheza vizuri. Kwa nini? Tukasema tumpe Matola mwenyewe. Mimi sina doubt, naombeni tumpe muda Matola. Haya yanayotokea ni pati ya mchezo.
Ndio ya mchezo.
Haya yanayotokea ni pati ya mchezo. Kuna timu itafungwa, kuna wakati timu itashinda, kuna wakati timu itasuluhu. Angalia mara ya kwanza timu kama nilikuwa naona mbona kama tunaona KMC na Mashujaa hivi, nikachukua analysis tukaona Azam imetoka kucheza na mechi ngumu sana na Singida Black Star, lakini Simba alitoka kufungwa. Baada ya kufungwa akawekeza nguvu kubwa ya Mbeya City ili kugain momentum kwa ajili ya washabiki wake. Yes, kuwapa kitu surprise. Na ndio maana katika game ya Mbeya City timu iliperform kwa hali ya juu, ina maana ile energy. Leo humu unaona kabisa wachezaji wamechoka kutokana na mechi iliyopita, fatigue imekuwa kubwa.
Ndio kweli.
Lakini sasa baadaye sasa tunaanza kuangalia game, tunaona game, mbona game kama imezubaa hivi.
Imezubaa.
Yaani game ilikuwa inaenda slow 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 kipindi cha kwanza.
Ndio.
Baada ya kipindi cha kwanza tumeenda na mwenzangu nikawa namwambia mbona naona mechi kama imepoa hivi hivi inakuwaje? Lakini baadaye nadhani tumefungwa na tulistahili kufungwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu vitu viwili. Kuna kitu kinaitwa man to man marking, zone marking, hatukufanya marking ya kutosha. Yani kulikuwa kuna poor marking. Angalia magoli yote ambayo yaliyofungwa ni magoli ambayo kama yanafanana. Yes, ina maana Nasoro Saduni kwa kushoto kapiga V, mtu kafunga.
Yupo kushoto, kapiga, kafunga.
The same na goli la pili hivyo hivyo. Kwa hiyo unaona kabisa tunafungwa magoli mawili yenye style ya aina moja. Unaona kabisa ni tatizo la kwetu sisi wenyewe la kufanya marking ya uwanjani.
Ndio.
Sasa timu ina wachezaji wanacheza namna ile. Wewe unasema hatukustahili kufungwa. Hapana, mchezo wa mpira kuna wakati mwingine jazba zisiwe juu. Mchezo wa mpira, njoo mpirani ukitambua kabisa kuna kushinda, kuna kufungwa na kuna kutoa sare. Kwa hiyo mimi nimepokea kama mtu wa mpira, mdau wa mpira, ina maana ni matokeo ambayo yanatokea katika mpira, wala si maajabu kabisa. Simba haijafungwa leo. Yes, ilifungwa zamani na mechi kama inaendelea kucheza mechi, kuna siku itashinda na itashinda.
Okay, sawa. Mzee wa saluti, unaamini haya yanayotokea ni matokeo ya kikao kama wengine ambavyo wanaamini?
Hapana, mimi asilimia kubwa niko kwenye football mle ndani kwenye pitch. Tukija sasa kwenye kikao ndo tunajibishana kwenye kikao kama tulivyokimbiwa kama ulivyoona yes, ingieni chooni.
Ndio kweli.
Sasa yale ya kule tayari tumeshazungumzia haya.
Ndio.
I think this is not proper. Lakini tukija humu uwanjani tunazungumzia dakika 90.
Ndio kweli.
Lakini kwa dakika 90 in short tumefeli. Yes, na tulistahili kufungwa.
Ndio.
Even though we are defeated, but we have played well and to show good performance. I think next time will be better. Yes.
Unaamini chini ya kocha Matola?
Of course mimi kwa kweli kila mtu ana mtazamo wake. Mimi naamini kabisa chini ya Matola. Yes, kuna watu wengine wanasema hafai kuwa kocha namba 1, lakini kwa mimi naona kwamba mbona akiwa kocha namba 2, akitoka kocha namba 1, yani akiwa kama caretaker ana perform vizuri. Mchawi mpe mwanao akulelea bwana, mpeni timu huyo huyo.
Matola ndo
Watu wasije wakampa kocha mwingine hapa katikati, kwa sababu kocha anavyokuja anatengeneza vitu vitatu, phase tatu. Phase ya kwanza anatengeneza personal behavior ya kila mtu, yani kuna Iron Man, gold na silver. Hata uwanjani au darasani unavyowafundisha watu, kuna mtu ata nasa haraka, kuna mwingine ata taratibu, kuna mwingine mpaka aweke maji kwenye miguu kwenye dumla sijui beseni, unaona jinsi ndo. Kwa hiyo kocha anapokuja mpya, kwanza anatengeneza behavior ya wachezaji kujua yule Soa yukoje, ana panic sana, yule Kante yukoje, personal behavior. Lakini la pili, I inject mfumo wake, nacheza 4-4-2, 3 sijui 5-1 sijui nini. La tatu ni conducive environment, kuendana na mazingira. Hapo ligi haikusubiri. Lakini kutokana na hizo sababu tatu, nikaona bwana, tukileta kocha mwingine bado tutakuwa tuna mfumo wa kusubiri. Yaani hata kama wanatafuta kocha mwingine wasubiri msimu huu uishe, alafu ndio twende msimu mwingine ndio atafute kocha mwingine. Lakini kwa mimi in Matola I trust. Yes.